Ikitokea wamesema nakaha mraatahu, tayari alishakuwa wake huyo, eh? Tayari alishakuwa nani? Nakaha mraatahu au nakaha zojatahu, alishakuwa wake. Hatuwezi kufasiri kwamba ameoa, sababu tayari ni zaujatahu. Kwa karina itakuwa amefanyaje? Eh? Amemtongoza, amemnini, sijizime data, amemnini, kwa sababu imraa katika lugha ya Kiarabu asili yake ni zoja. Imraa, idh qalat imraatu Imran, awi mwanamke tu wa kawaida ni mke. Kwa waliposema nakaha mraatahu, tayari alishakuwa mkewe. Au sema amemuoa mkewe, mtu haoi mkewe. Nasema mtu anaoa mkewe, ameoa kama ni mwanamke tu ndo anakwenda kuwa nani? Mkewe. Kwa hiyo ukishasema kwamba amenakaha mkewe, basi usipate tabu hapo, maana yake kadinyaha. Ikitumika hilo neno kitaalamu linakuwa lam yuridu illa alwata, itakuwa hakuna walichokusudia isipokuwa ni lile tendo lenyewe. Sasa wakati mwingine Viswahili tunaharibu, jamani, msiondoke Waislamu, tushuhudie tendo la ndoa fil masjidi, tushuhudie tendo la ndoa msikitini. Yaani imamu kajikaza, Waislamu tujitahidi tushuhudie tendo la ndoa. Ya subhana, wena kayahu wa lugha Kiswahilia, tuharibia lugha ya Kiswahili bwana. Tushuhudie fungo la ndoa au tuishuhudie ndoa. Ukiweka neno tendo tu, kitu kingine. Ndio kile Kiswahili tunasema nauza nguo za kike, la haula wala quwata. Nguo zikishakuwa za kike, kwa sababu kike ni ala, nguo za kiume, kiume ni ala, ni chombo. Sasa hicho chombo kina nguo yake, nguo za wanawake na nguo za wanamume. Sasa maimamu msije mkasema jamani, tushuhudie, tusubirini kidogo, tuwe mashahidi katika kheri, tushuhudie tendo la ndoa. La haula wala quwata. Inabidi tukimbie sote, tatusababishia laana wataka kufanya msikitini. Kwa hiyo kuna ile misamiati inapokuja, kuna haja ya kuwa makini sana. Lakini aliposema huyo tushuhudie tendo la ndoa, amekosea Kiswahili, hakukosea kusudio. Si mnanielewa? Itakuwa amekosea nini? Kiswahili, hajakosea nini? Kwa sababu kanuni makasidu lafdhi ala niyati lafidhi, makusudio na maana ya maneno yote inazingatiwa ni vile aliyekusudia mwenyewe, aliyesema alikusudia nini. Sasa wakati mwingine hata mashehe wanapigishwa shoti, yani yule msemaji anataja neno lenye maana zaidi ya moja, alafu anakusudia maana yake kizia shehe. Ilitokea Zanzibar kisa hicho, watu wamekuja na maana zao, wakamuuliza shekhe, nini hukumu ya kula kunde? Kumbe wana maana nyingine hizo za mitaani. Shekhe yeye akaelewa kunde bi maana kunde, akasema la haula wala quwwata, tamu kweli kweli, hasa ukatia kwa nazi. Vijana wametoka kule, jamani, shekhe karuhusu jamani, kunde kunde. Shekhe alipotoka nje katika wanafunzi wake akamwambia, shekhe, umepigishwa shoti, sio kunde zile. Zipi zao? Sema haramu. Sema sasa kule shehe msikitini. Makasidu lafdhi. Kwa hiyo yeye kakosea kwenye Kiswahili, lakini lengo lake ni jema. Usije ukamwambia katukana msikitini. Umekusudia nini shekhe? Hilo tendo la ndoa hapa sasa umekusudia nini? Kuna mtu anataka kuoa, fungo la ndoa.
Naeleweka? Waqala al-Jauhari, akasema al-Imamu al-Jauhari, an-nikahu alwatu. Asili neno nikah ni lile tendo lenyewe la kule ndani, lile ndio nini? Nikah. Lakini akasema al-Imamu Jauhari, waqad yakunu al-aqda, waqad yakunu al-aqda, ay waqad yakunu nikahu al-aqda. Na kwa hiyo hapo aqda imma itakuwa mansubun lafdhan wa maana, au itakuwa ni mansubun lafdhan duna maana. Inakubali ikiwa mansubun lafdhan wa maana, waqad yakunu al-aqda waqad yakunu nikahu aqda, inakuwa ni khabari ya yakunu. Lakini ikiwa ni mansubun lafdhan duna maana, itakuwa waqad yakunu nikahu bimaana al-aqdi. Kwa hiyo asili yake hiyo ni majururu. Sawa sawa. Ilmu tunaambiwa na walimu zetu, kitu cha kwanza ni kutamka herufi, kitu cha pili maweko. Kwa makini sana. Elimu kitu cha kwanza ni nini? Kutamka vizuri. Kala, usije ukasema kala, kitu kingine hicho. Daraba, usije ukasema zalaba, kitu kingine hicho. Kwa kitu cha kwanza unatamkaje? Ni jukumu letu sisi walimu wa madrasa, vijana wanakwenda kuchukua ilmu, tuwaandae kwenye kutamka. Usiripue mtoto wa watu akatamka vibaya, unamwandalia misingi ya kwenda kuchekwa. Kitu cha pili maweko, kujua hapa inatakiwa ikae nini. Usitamke tu. Kwa nini uliweka hiyo? Wakad yakunu al-aqda, lazima ujue inakubali kuwa ni mansubun lafdhan wa maana, na kadi inawezekana ikawa mansubun lafdhan wa majrurun maana. Wakhtalafa alfuqahau, ulimwengu wa leo, wasomaji wa leo, sisi wasomaji viburi, hadana Allahu wa iyyakum, tunafumbia macho jitihada za kielimu. Kunako vitabu tunasoma, wakhtalafa alfuqahau, kuna mahala wanasharia wamevutana, hawa wamesema A na hawa wamesema B. Anatokea msomi anasema hakuna kabisa kitu kama hicho. Ndio yule bwana aliuliza, wewe nani mpaka ufikie kusema hakuna kabisa? Kwani wewe nani katika ulimwengu wa elimu? Wanawadiru la tani la adama, annawadiru la taani la adama, uadimu wa vitu haina maana hakuna kabisa. Sasa hivi bwana, vijana tumekwisha, hakuna kijana wa kufika kula mpaka kilo 1.5. Adimu wapo shekhe. Kawaida ya Mwenyezi Mungu kizazi ya malizi chote. Na ndio maana juzi tu hapa kulikuwa na mtu mrefu hapa, hakuna mfano wake, mbande mpiga debe, kibao anaweka juu ya aisi pale. Kizazi kile bado kipo, chuma kimesimama, kibao akaweka juu ya aisi, mbogolo mbogolo mbogolo. Ukimuona unaweza ukakimbia, insun am jinnun, kizazi hakishi. Na unamuona kijana na miaka 9 mnene huyu, kizazi hakishi. Mnanielewa? Kulikuwa na vijana zamani wakishafunga ndoa wana uwezo wa kusoma kiraa mpaka 5. Nielewe, kama uelewe maneno sio yako. Walikuwa wana uwezo wa kusoma mpaka kiraa 5. Je, wameisha kabisa? Dimu tu. Humu hata humu inawezekana yupo japo mmoja wawili. Kimpa msafu anasoma kiraa 5. Wewe unaishia matayasara, tunataka kofi lipigwe haraka wahitimishe. Ndio hivyo sheku pia. Wapo vijana kizazi hakiishi. Sasa sisi wasomaji wa leo tusiyechunga misingi na kanuni za kielimu, Tunafikia kusema hakuna. Wa fi'lan anaweza mtu akamkasirikia na kumshuti mwingine. Ndio ninasema kila siku kisheria, wewe unaelekana hujui hata elimu mwenyewe, unamkasirikiaje mtu kwenye jambo ambalo mwenyewe Mungu kampa thawabu? Kwa sababu kanuni ya amrun mukhtalafun fihi, aliye A kapata thawabu, aliye B kapata thawabu, kwa sababu wote wamefanya jitihada. Na kanuni ya jitihada, aliyefanya jitihada akapata anapata malipo namna ngapi? Na aliyefanya jitihada akakosa anapata pia malipo, lakini namna ngapi? Kuna aliyekosa hapo? Ni kama funga tu, waliotangulia na waliochelewa, kulluhum qad aswabu, wote wako sahihi. Wewe muuza alkasusi unaenda kuambia dunia imekwisha shekhe, unawasema wengine watu wanakula mchana wa Ramadhani kwa sababu umetangulia, na mwingine anasema watu wanafunga kabla ya Ramadhani haijafika. Mtume anasema la taqaddamu ramadhana bisaumi yaumin. Hadithi hiyo hapa sipake. La yalzamu min sihhati dalili sihhatul istidlali. Nafahamikwa? Sasa sisi nasikiliza hapa, wakhtalafa alfuqahau, walikhtilafiana wanawachuoni wa sharia fi annahu haqiqatan, kuhusiana fi ya taksisi hiyo, sio katika, sio dharfu hiyo, hiyo fi ya taksisi, fi kuhusiana ya kwamba annahu, hakika neno hilo nikahu, haqiqatan, katika uhalisia wake, fi madha, wametofautiana ni katika nini uhalisia hasa neno nikah, fi madha, lahusiana na nini? Likisemwa neno nikahu huwa kihalisia lahusiana na nini?